Na wakazi wa kaunti ya Kitui wamehimizwa kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo pindi wanapong'atwa au wanapoumwa na nyoka ili kupunguza vifo vinavyotokana na matukio kama hayo.
Gavana wa Kitui Julius Malombe anasema kuwa hospitali katika eneo hilo ziko na vifaa vya kutosha kushughulikia visa hivyo.
Taarifa kamili ni katika matukio ya kaunti.
Katika bima hili la SHA kwa sababu inasaidia kila.
Visa vya kung'atwa na nyoka vimekithiri katika kaunti ya Kitui katika muda wa miaka 3 iliyopita, huku visa 1939 vikiripotiwa. Ni kutokana na hali hii ambapo gavana wa Kitui Julius Malombe ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kutafuta matibabu mara moja wanapong'atwa.
Vitu kama kuumwa na nyoka, saa ingine mtu anaweza lemewa sana akikataa kufika kwa hospitali haraka. Hii magonjwa ni ile inaweza zuiliwa.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Mutomo, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu wana wasiwasi kufuatia kudorora kwa usalama. Magenge yaliyojihami yanadaiwa kutumia magari kusafirisha bidhaa zilizoibiwa hadi mahali pasipojulikana.
Wanaiba ng'ombe, wanaiba kuku, wanaiba mandizi, kila kitu ya shamba wanatuibia kila kitu. Alafu sasa wameanza hii wizi ya kuvuja maduka za watu.
It is an inside job, hata kulingana na vile tumeona na vile wao wenyewe wametuambia, tutaweza kuwapata wale ambao wanahangaisha wananchi hapa Mutomo.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kakamega imetia saini mkataba wa maelewano na shirika la kijamii la Luala kwa madhumuni ya kuboresha afya ya uzazi, hususan kupunguza vifo vinavyotokana na kuvuja damu kwa wingi baada ya kujifungua.
Zero maternal mortality is not mission impossible. It's very possible if all of us take the measures that we are required to take in order to prevent.
As a country, we have a challenge to meet our SDG target that we have set as a country. We know we are lagging behind on that, and every effort needs to be made to ensure that no woman dies while giving birth.
Tukisalia katika kaunti ya Kakamega, shule ya upili ya Buhahwa iliyoko Shinyalu inatarajiwa kufaidika na ujenzi wa bweni la gharama ya shilingi milioni 5 kwa hisani ya shirika la mabomba Kenya Pipeline.
Wasichana wetu watasoma kwa njia mzuri, hawatamaliza wakati mingi wakienda nyumbani. Sasa wako shule, na sisi tuna matumaini ya kwamba performance ya shule itaenda juu.
Aidha, shule ya msingi ya Shivagala itanufaika na ujenzi wa madarasa.
But now with the new classes, we'll be able to reduce the number of students per class, and therefore teacher pupil contact hour will be actually increased.
Definitely, we are looking to scale up our programs, and the scale up will be more through a partnership model where we work with partners who are in the same area.
Na Jaji Njoki Ndung'u ametoa wito wa ushirikiano katika kutatua mizozo. Akiongea katika mahakama ya Mombasa wakati wa siku ya majadiliano ya mahakama, Jaji Ndung'u alisema kuwa idara ya mahakama inahimiza matumizi ya mifumo mbadala ya haki kusuluhisha kesi nje ya mahakama.
We must be courteous always to one another. After all, we are all striving to build a better nation for each one of us. Those who are public servants, those who are receiving services, and Kenyans at large.
Wapicha Chemtai, Darubini.